Sababu ya pili, kwa nini tuhubiri Injili? Sababu ya pili, tunahubiri Injili kwa sababu ni agizo kuu, ni agizo kuu la Bwana Yesu kwa kila aliyeamini. Yesu anasema Mathayo 28 ule mstari wa 18 mpaka 20, akawaambia, tazama nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani, basi enendeni kayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha kuyashika yale yote niliyowafundisha ninyi na kuwabatiza. Kuwabatiza, neno kubatiza manake kuwazamisha kwenye imani, wazame kwenye neno, wazame kwenye maombi, wazame kwenye utoaji, wazame kwenye huduma, wazame kwenye kumjua Bwana. Biblia inasema na kuwabatiza kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na siku hizi kuna imani zinahubiri zinasema Yesu sio Mungu. Ndio maana huku kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu hakusema kwa majina ya Mungu Baba na Mwana. Yesu asema kwa jina la, maana yake anayetajwa ni yule yule Mungu aliye hai. Kwa jina la Mungu Baba na hajasema kwa majina ya Mungu Baba na Mwana na Roho. Yesu asema jina la Baba jina, Yesu jina, Roho jina. Maana yake huyo ni mtu huyu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya.